Mawakili wake hatuzifahamu, na sasa hivi tunaambiwa yuko amehifadhiwa katika gereza la mkoa wa Tanga Maweni. Sasa tulifungua shauri la maombi madogo ya jinai ambapo kisheria linaitwa habeas corpus, likiwa na lengo la kuitaka mahakama iwalazimishe mtu yeyote au mamlaka yoyote ile ya serikali ambao wanamshikilia Kombo kwa siku zote hizo kinyume cha sheria waweze kumleta mahakamani hapa na mahakama iweze kupata nafasi sasa ya kujua kama Kombo ana hatia au hana, na kama ameshikiliwa kinyume cha sheria basi iweze kutoa haki kwa mteja wetu. Kesi hiyo ilikuwa imepangwa leo kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Jaji Happiness Ndesamburo, na tulipewa wito na ndio maana tumefika, lakini kwa sababu ambazo hatuzifahamu na inakatisha tamaa sana, tumeambiwa Jaji Mheshimiwa Happiness Ndesamburo hayupo na badala yake tukaenda mbele ya Mheshimiwa Naibu Msajili BR Nyaki ambako shauri limeahirishwa mpaka siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Napenda kutoa wito kwa wapenda haki wote kwamba maovu yanapotokea ndani ya jamii ambayo yanakandamiza haki za watu yanapaswa kupingwa kwa nguvu zote. Swala la Kombo ni swala ambalo limezua mjadala mkubwa sana kwenye jamii, na tulitegemea kwamba hapa mahakamani ndio ingekuwa sehemu sahihi sasa ya mambo yote kuweza kujulikana na haki iweze kutendeka. Kama serikali inaamini kwamba Kombo amefanya makosa, anapaswa kushughulikiwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa kwenye sheria na si vinginevyo. Sasa ikitokea mambo ya kuanza kupigiana simu hapa mahakamani, kukwepesha kwepesha haki, kuchelewesha haki, nataka kuambia sisi hatutakubali, hatutakubali. Tutapambana mpaka hatua ya mwisho kuhakikisha Kombo anapata haki yake. Na ninataka nitume ujumbe kwa wale ambao wanadhani kwamba eti wanasubiria mpaka Kombo apone, maana tumeambiwa Kombo ni mgonjwa, kwamba akishapona wakimleta mahakamani ndio ule udhalimu ambao alifanyiwa hautaonekana. Kombo apone, asipone, afe, asife, sisi tutakuja mahakamani kudai haki yake. Na ninataka nitoe pia wito kwa jaji mkuu. Jaji mkuu afanye kila linalowezekana, mahakama hii isichezewe. Watu wakikosa imani na mahakama wataamua kuwa wanajichukulia sheria mkononi. Kombo ameamua kuwa mstaarabu kupitia sisi wateja, mawakili wake, kufungua kesi mahakamani. Tunakuja mahakamani tunapewa excuse. Tunapewa kwa Kiswahili excuse wanasemaje? Tunapewa udhuru. Tunapewa udhuru. Jaji hayupo. Ukisoma ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya pili b ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema mahakama haipaswi kuchelewesha upatikanaji wa haki kwa sababu zisizokuwa na msingi. Mahakama ilipanga kesi hii ije leo tarehe 23 Julai 2024. Kwa hivyo ilipaswa kujua kama kungekuwa kuna jambo lolote lile la dharura, basi kesi isingepangwa leo. Lakini kupangwa kesi leo na aliyepanga ni mahakama, alafu tunakuja mahakamani tunaambiwa jaji hayupo, inaweza ikapeleka picha mbaya kwa jamii, ionekane kwamba mahakama pengine na yenyewe inashiriki katika kukwamisha haki za watu, kitu ambacho sitaki watu wafikie huko. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba kwa tarehe hiyo ambao wametupangia tarehe 26 Julai 2024, tutakapokuja tunataka mahakama itimize wajibu wake wa kutoa haki, kwa sababu katika nchi yetu hakuna chombo kingine chochote kile ambacho kinatakiwa kutoa haki zaidi ya mahakama, na hiyo ni kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu zangu, haya ndiyo yaliyojiri leo katika Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Tanga.